Unajua hata kwa mfano mamako ni kiongozi, umeelewa? Usitumie uongozi wa mama yako kufanya wa kwako, ukajifanya wewe unampenda sana mama yako, si ndio, kuliko wale waliompa dhamana ya kazi mama yako. Usifanye hivyo. Itafika siku mama yako kazi yake itaisha, atakuja mtu mwingine. Tutashughulika na watoto waliotumia dhamana za wazazi wao kubagaza na kubananga watu wengine. Na hapa narejea, watu walioendesha operesheni kinyume na ukubalifu, kwenda kunitafuta kinyume na utaratibu na kwenda kubagaza, ikiwemo ndugu zangu na wengine hawa. Tunasameheana mambo ya kimungu, lakini wahalifu lazima wachukuliwe hatua kali kabisa, na si lazima leo, si lazima kesho, lakini siku usiyoijua utawajibika, utawajibika. Na mimi nakwambia kwa sababu najua utawajibika. Kwa hiyo tunapozungumzia usalama wa watu wetu ni muhimu, na mimi niwaombe ndugu zangu wenye mapenzi mema na nchi yetu, wala msiwe na wasiwasi. Mimi ninamtumaini Mungu asiyeshindwa. Hata kabla sijafanya huu uamuzi, nilimsihi sana Mungu aniambie, tafadhali, mimi ni mtu mdhaifu. Mungu amenihakikishia. Mimi najitahidi kusali, mdhaifu dhaifu hivi, lakini kwenye kumtegemea Mungu najitahidi kuwa imara. Muwe na amani tele. Mimi namshukuru Mungu niko salama. Hawa wametumwa, rai yangu kule wanaenda. Kama unajua unanifahamu mimi kwa namna yoyote, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, na watu wanakufahamu, wanajua huko mliko, muwe makini. Hawa watu wamesambazwa, wanakuja. Kwa ndugu zangu wale wako Marekani pale, muweni makini. Unaweza kujikuta mnapigwa vikumbo alafu yakawa mambo mengine. Ndugu zangu mko Ulaya hapo, kuweni makini. Unaweza mkuta mnapigwa kikumbo na mtu kumbe yuko kazini, ikawaletea madhira ambayo tutakuja kuhuzunika baadaye. Na ndugu zangu nawaombea kwa Mungu sana, maana Tanzania mimi ndo na ndugu wengi na marafiki na ndugu, na nazungumza ndugu na marafiki na jamaa. Muwe makini. Mwindaji yuko nje anazunguka zunguka kama ibilisi. Unajua ibilisi ana mtindo wa kuzengea zengea, lakini tutamkanyaga sisi Wakristo kama mimi, tutamkanyaga kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi sio watu wa kuchukuliwa poa, uelewa? Mimi nilipoamua kufanya huu uamuzi nilimaanisha. So acheni, na hii natoa kama onyo, acheni, mtakuja kufungwa, mtafungwa msiposimama katika zamu yenu. Ndugu zangu, nimelazimika kusema kwa chapchap kwa sababu moja. Wahuni, magenge ya kihuni hayatasimama wala hayatakaa kimya kumzuia mtu yeyote ambaye anazungumza kuhusu haki, ambaye anatetea nchi yetu, ambaye anatetea rasilimali zetu. Hawataacha, hawataacha, hawataacha hata kidogo. Hawataacha kumzonga hata kidogo. Hawataacha kumzonga hata kidogo. Ukigusa kuhusu haki, ukigusa kuhusu rasilimali, ukigusa kuhusu ufisadi, ukigusa kuhusu uongozi jumla, governance, utashambuliwa, utafuatiwa haraka sana. Kwa rai yangu, na nimekuwa nikiongea na watu kadhaa, wale wote ambao mmejitoa kuipigania nchi yetu ya Tanzania, kuweni makini sana. Mwindaji yuko huko nje, anawatafuta awadhuru. Kwa hiyo muwe makini, muwe makini na wasihi sana, muwe makini. Haya ni magenge ya kihuni, unanielewa? Ni magenge ya watu wahalifu, lakini unafahamu yana uhusiano. Baadhi ya vyombo vyetu kwa sehemu na kwa nafasi fulani viko compromised. Baadhi ya vyombo vyetu viko compromised. Wako baadhi ya watu kwenye vyombo vyetu waliokosa uadilifu, wanashirikiana na wahalifu. Badala ya kuhakikisha usalama wa raia, wanashirikiana na wahalifu kuwafuatia watu wema wanaoipenda nchi ya Tanzania, kuwafuatia watu wema wanaozungumza kuhusu haki, kuwafuatia watu wema wanaozungumza kuhusu ulinzi wa rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo rai yangu leo, muwe makini, na nimesema muwe makini kwa sababu nimepata habari ya uhakika kabisa, na mimi namshukuru Mungu kwa nilikopita mpaka hata sasa. Nikikwambia nina habari ya uhakika, ni habari ya uhakika. Wako watu wasiofaa kwenye magenge haya ya kihuni, na wakishirikiana na watumishi na viongozi waliokosa uadilifu kwenye vyombo vyetu. Na mimi nitoe changamoto kwenye vyombo vyetu, kwa sababu watu wema wamo. Ishini viapo vyenu. Viapo vyenu ni kuilinda Tanzania na watu wake, ni kulinda Tanzania na mipaka yake, sio kulinda mtu na genge lake kwa maslahi yake mwenyewe. Iko siku itakuja, kila aliyetenda kinyume na utaratibu atajibu. Mimi nawaambia atajibu vikali, na wakati huo ukifika, hakutakuwa na msalie mtume, hakutakuwa na huruma kwa yeyote aliyeshiriki kwenye kuupeleka mbele uovu, uhalifu, na wakati mwingine kutoka kwenye vyombo vyetu ambavyo vina damu ya Watanzania, vinakula na kuishi kwa kodi za Watanzania. Sasa taarifa niliyoipata, wametumwa watu, wamezungushwa, wametumwa watu, huenda wengine wako tayari hapa Tanzania. Ni operesheni. Nikisema operesheni, mtu ambaye kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ananielewa, ni operation ndio, na si operesheni ya kutangaza rasmi. Operation ni operation. Wako Tanzania, wamepelekwa nje ya Tanzania, wamepelekwa nchi za Ulaya, wamepelekwa Marekani, wengine eti wanataka kunifuata Cuba. Hey, Mungu Baba wa mbinguni tusaidie nchi yetu. Na lengo lao ni kwenda kudhuru. Na mimi huwa sina desturi ya kumzungumza mtu mwingine, lakini kwa habari niliyoipata leo, wale ambao wanalengwa, mmoja wapo ni mimi, na nimeambiwa katika habari hiyo ya uhakika wa 100% ndugu Gwajima naye anafuatiliwa. Hii nimesema tu niiseme kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sio tu mimi na wengine, lakini mimi nataka niwatangazie wote ambao mnaipenda nchi yetu. Unajua wakati mwingine unaweza kukosa uvumilivu, unaweza kukosa uvumilivu kusema inauma sana. Kwa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Niliposikia hii habari ya kwamba tunafuatiliwa, yani operesheni mpya, usakaji wa awamu ya pili, kwa mimi najua natafutwa, nafahamu. Walikwenda pale nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa Masaki, wakanikosa. Wakaenda kwa dada yangu Bahari Beach, wakanikosa. Na walikuwa na magari yako pale na wamevaa yale ya kufunika uso na wana bunduki nzito nzito. Mnamtafuta polepole hata kilo 70 hazidi. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivi? Amefanya makosa? Amefanya makosa yoyote? Anajinai? Kama anajinai kuna utaratibu. Sasa ogopa sana mtu ambaye amefichwa kwenye mbawa za Mungu mwenyewe. Hatari sana, hatari sana. Sasa anayedhani anaweza kupambana na mimi, usipambane na, pambana na majambazi, pambana na wahuni, pambana na mafisadi. Hao ndio pambana nao. Usihangaike kunitafuta mie. Mimi aliyenificha na kunilinda ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Afu kila mtu anajua hichi kitu. Sasa unahangaika na mimi niweje? Kwa sababu kitakachofuata baada ya habari ni mimi kumwomba Mungu kwamba wale wanaonifuata, Mungu, hebu tuwapige show moja ndogo. Lakini nafahamu hawa wanaotumwa watu wadogo tu, na mimi bado na imani tunaweza kuzungumza na viongozi wetu kuwasaidia kuelewa, waondoke na kushupaza shingo, kwa sababu wanachokifanya saa hizi ni ubinafsi mtupu. In fact wamedharau kila mtu. Na mimi nasikitika sana kwa ajili ya rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunampenda kama mama yetu, lakini mama hawezi kuwa na ifike pahala tufahamu, acheni hii tabia, acheni, acheni, acheni. Sasa la pili tuendelee, ni kuhusu masuala ya uongozi kwenye nchi yetu. Bado namsihi Mama Samia, watu wengi wananiambia hatasikiliza, atawapuuza. Hanipuuzi mie, anawapuuza Watanzania.
Which is very unfortunate. Anawapuuza Watanzania. Watanzania. Unakumbuka niliwahi kusema ni wakati gani CCM itaharibikiwa? CCM itaharibikiwa siku ikipuuza Watanzania. Watanzania kila mtu muoga, muoga. Nani ana jukumu la kufanya Watanzania wawe na amani katika nchi yao? Serikali inaongozwa na nani? Na Samia na Chama cha Mapinduzi. Msiwapuuze hawa Watanzania. Msichukulie upole wa Watanzania kama ujinga. Don't you ever, msijaribu. Upole wa Watanzania ni karama, ni baraka kutoka kwa Mungu. Karama na baraka inatakiwa itumike vizuri. Karama na baraka inatakiwa itumike vizuri. Viongozi wahalifu, mafisadi, waliotekwa, waliopokwa mamlaka, waliopewa na umma, wanaweza kuanza kudharau wananchi. Kumbuka katiba inasema wananchi katika nchi ya Tanzania ndio msingi wa mamlaka yote, na kila mtu atapata mamlaka hiyo kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Tusiwachukulie poa. Na wasihi sana ndugu zangu, tusiwachukulie poa wa Tanzania. Tumshukuru Mungu watu hawa ni wapole. Tumshukuru Mungu watu hawa tumepewa kipawa, karama, baraka ya kuwa wapole. Tusiwachukulie poa. Na kama una kiongozi unajua unakula pesa ya walipa kodi, una kiburi na jeuri mbele ya Watanzania, elewa siku zako zimeanza kuhesabika na sio siku nyingi. Watanzania hawa katika utaratibu tuliojiwekea tutarudi. Mimi nawasisitiza sana, hivi karibuni na wala si mbali, Tanzania itashuhudia tunafunga marais wastaafu, wafungwe ili kuweka nidhamu, na siku nyingine tufunga funga kabisa jela, wakatambue ya kwamba ukipewa dhamana uwe mnyenyekevu, uwe mwadilifu, uwe mchapakazi, uheshimu watu na ulinde maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dhamana uliopewa.